Is the life of a prison warder any different from that of the prisoners he guards? Well, Fabian Ouma gave 37 years of his life to the prison service. He has been a warden and rehabilitation officer in several prisons, including Kamiti Maximum, Lang'ata Women's and Nairobi West. On the last day of June, he will retire aged 60, and he plans to go back to his Budalang'i home and consider fishing. Well, this is his story of how he is preparing himself to face life beyond the walls of prison.
Naitwa Ouma Fabi Fabianus. Mimi nimeandikwa kazi ya prisons 15th January 1979 and nimeserve 37 years. Ile yangu kutoka kitambo nilikuwa nimejaribu, hata kuna wakati nilikuwa nimejaribu ya jeshi nikashindwa, nikajaribu ya polisi nikaenda nikafukuzwa kwa sababu nilikuwa na fracture kwa mkono kidogo, lakini ari yangu ilikuwa ni lazima niingie katika kazi ya askari.
Saluti kwa afande wetu.
Kidogo hii kazi ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu masaa ya kuamka ilikuwa masaa saa 11. Ilikuwa shida kubwa sana na transfers zilikuwa nyingi sana sana, huwezi ukaa mahali miaka 3 miaka 4, lakini siku hizi imekuwa nadra. Anyway, kama promotion hii ya corporal nilipata tu juzi juzi, kama miaka 3 iliyopita hiyo, after serving prison department kwa hiyo miaka yote mimi sikuwa na record mbaya, sikuwa na record mbaya. Hata ukiangalia record yangu iko very clean. Majority wengi wao ni wazuri, hawana maneno, bora tu usiingiane nao sana, kwa sababu wengine ni wahalifu. Ukikutana hapa saa nyingine ukiangalia picha utakuta ile labda wale watu mmeandikwa nao kazi karibu wote hakuna.
I'm Mary Khaemba, Director Rehabilitation and Welfare Services. These officers do a lot of work. And if somebody has served in prison for 37 years, it's like he's been in prison for 37 years. It comes to really exit. We believe that there's some challenges. They live in the quarters. So you can imagine now they have to move out of the quarters and join the community. So we are trying to support them. So we also bring in financial managers, just financial consultants to support them to manage their finances. If that is not done, most of the officers feel neglected. Most of them die very fast if they are not prepared. Yeah, because any change destabilizes you. That prison work is difficult work. Working with criminals all the time, all the time of your life, you're just watching, watching, watching. So when it comes to you are finishing this work, you're already very tired. So you need somebody to tell you that you're not very tired. You can pick up your life after retire.
Uniform. Nitasikia mzuri tu madam, nimevaa miaka hiyo yote na naona hata saa hii. So unaona kama nywele yangu hizo, unaona ukiangalia namna hii karibu yote imekuwa nyeupe, na mimi sikuandikwa hii kazi nikiwa namna hiyo, ni kwa sababu ya kuvaa kofia kila wakati. Najua tu vile utaenda kufanya. Vile utaplan pesa yako, usirashi mambo mengine, usikimbilie tena kuoa. Kama ni kuoa, labda unajua tamaa zinakuanga nyingi, wakati umepata pesa ambayo ulikuwa upati. Ni kushukuru Mungu kufikisha mahali kama hapo na kujaribu maisha mengine.
So nafurahia kuretire.
Nafurahia sana madam.
Ungetaka kuendelea tena?
Mwili yenyewe nakataa madam.